Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea sana kuhusiana na masuala yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini mwalimu wa neno la Mungu anaweza akafundisha chochote kile. Na leo nataka hasa kuangalia kuhusiana na hasa afya zetu. Afya zetu kama afya zetu, kwa sababu unajua kuna mipango ambayo imekuwa ikifanyika siku zote, hasa kuhusiana na hawa wenzetu wenye hila, hawa wenye ngozi nyeupe, kwa ajili ya kuweza kuondoa hiki kizazi cha watu weusi, kwa sababu ya vitu vingi vingi. Na hiki nikiongea we mwenyewe utakuwa ni shahidi na utaenda kuelewa hasa ni nini hasa ninachomaanisha nikiongea hivi, kwa sababu mtu mwingine ni rahisi sana kupinga na kuanza kubisha, unaongea nini, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo nimeona kuna taarifa fulani ambapo sasa imetoka kuwa Tanzania inaungana na nchi, labda ni angalie hapa ili tuweze kwenda sawa. Inasema hivi: Tanzania inaungana na mataifa mengine 7 kuiondoa sokoni juisi ya tufaa, yani apple kwa Kiswahili ni tufaa. Juisi ya tufaa iliyotengenezwa na kampuni ya Afrika Kusini ya Ceres baada ya kudaiwa kuwa na kiwango cha juu cha sumu. Juisi hiyo toleo la Juni 14 mpaka 30, 2021 imetajwa kuwa na aina ya sumu inayotokana na baadhi ya sumu kuvu katika tufaa na bidhaa zake. Kwa mujibu wa TBS ni kuwa juisi ya Ceres ni salama na hazina shida, isipokuwa mtu hatakiwi kununua toleo tajwa hapo juu. Naendelea tena sema, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Oktoba 11 na Jumuiya ya Soko la Pamoja la Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, COMESA, imetaja matoleo 6 yaliyotolewa kati ya Juni 14 na 30 kwa barcode hiyo ambayo imetajwa hapo kuwa ni hii barcode yake ni 612 40 2018 Ceres Apple ya 4 ya 4 kwa 6 kwa milimita 200 ndio ilitajwa hivyo. Asema COMESA imesema miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika zaidi na toleo hilo ni DRC Congo, Seychelles, Zambia na Zimbabwe. Hii ndio sababu iliyonileta hapa ili tuweze kuongea na wewe mpenzi mtazamaji wangu wa IBM Channel, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ni fabricated, vinakuwa viko vimetengenezwa katika viwanda, na hivi vitu vilivyotengenezwa katika viwanda, hasa chakula, hasa na vinywaji, ndivyo vinavyochangia sana watu wengi kufa, na hasa hususan jamii ya watu weusi. Na ukumbuke hii Ceres, kampuni ya Ceres inatengeneza juisi hizi kutokea South Africa, na huko South Africa ndiko ambako kuna nini. Kuna kitu kimoja nataka kukiongea, alafu baadaye nitakurudisha kwenye historia kwa nini naelezea hivi kuhusiana hasa lengo kubwa linakuwa ni watu weusi ndio wanaokuwa wamelengwa sana katika mambo ya namna hii. Nataka nikurudishe kwenye kitu kimoja. Ukiangalia Afrika Kusini kama Afrika Kusini, hawana mbegu tena original. Mbegu zote ni GMO. Kirefu cha GMO ni Genetically Modified Organism. Kwa tafsiri isiyokuwa rasmi sana, ambayo ni ya kwangu isiyokuwa rasmi sana, ni virutubisho vilivyoongezewa vinasaba, ndio GMO. GMO kwa maana kwamba wanachukua mbegu, kama ni mbegu ya muhindi au mbegu ya maharage whatever, wanaichukua kama ni ngano, wanaichukua wanaipeleka maabara. Wakiipeleka maabara, labda hii mbegu ilikuwa na uwezo, ile mbegu ya asilia ingekuwa na uwezo ambayo ni organic, ingekuwa na uwezo labda wa yaani kuipanda mpaka ikomae na kuivuna labda ni miezi 6, labda tuseme miezi 6. Kwa wao pale kwenye ile maabara wanaichukua wanaivunja vunja vile vinasaba na ile DNA ya ile mbegu wanaivunja vunja, na wakishaivunja vunja basi badala ya kukomaa kwa miezi 6 yenyewe itakuja kukomaa kwa miezi 3 tu, ndio inaitwa genetically modified organism au GMO. Na hii GMO wanaweza wakaamua kwamba ngoja kwenye hii GMO tuweze sasa kuongezea kitu ambacho labda ni sumu au tuongezee kitu ambacho ni ugonjwa, na huu ugonjwa ukawa applied kwa kizazi cha watu fulani fulani. Kwa hiyo nilikuwa naangalia daktari mmoja alikuwa anaelezea Huyu daktari alichokuwa anaelezea ni alikuwa na amestaafu huko South Africa. Alikuwa anaelezea kitu kimoja cha msingi sana. Alisema kuwa walileta hizi mbegu na hizi mbegu wakachukua hizi DNA za mtu mweusi. Angalia, ni DNA za mtu mweusi kwa sababu mzungu na mtu mweusi wote wanakula, lakini hizi mbegu ni kama biological weapon ambazo zimewekwa kwenye hizi mbegu, na hizi mbegu zilipowekwa hiyo kama silaha ya maangamizi ni kwa ajili ya kumdhuru tu mtu mweusi tu peke yake. Na ndio maana nimekuja na hii kwa sababu ya hiki nilichokiona hapa kuwa Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi sita ambazo ziliondoa hiyo product ya Juni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 30 ya juisi ya Ceres. Na wengi sana tunapenda hizi juisi za Ceres. Lakini sio juisi tu, yani hivyo vitu vyote ambavyo viko manufactured kwenye kiwanda ndio kunakuwa na tatizo kubwa sana sana. Ndio maana unashauriwa ule vitu ambavyo ni vitu vya asili. Ule vitu vya asili, sio hivi vitu ambavyo vimetengenezwa kwenye viwanda ambavyo wamevifabricate humo viwandani. Kwa hiyo hasa hasa ndio hicho nataka kwanza kukielezea vizuri zaidi. Nimeanza kukielezea lakini naendelea kukielezea kuhusiana na hii. Nataka unielewe mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, kwa sababu hapa katika Ukuu wa Mwafrika tunapeana maarifa. Na haya maarifa mtu mwingine ni rahisi kupinga kuwa wewe unaongea tu na nini, kumbe mtu akuta hajui chochote hata anachokiongea. Ndio maana tunapeana maarifa hapa kwenye IBM Channel. Kwa hiyo sasa kule mfano huku kusini mwa jangwa la Sahara kuna kitu kinajulikana kama BLS States. BLS States ni nini? BLS States ni Botswana, Lesotho and Swaziland. Ndo BLS States. Botswana, Lesotho and Swaziland. Hizi nchi zote zina import mbegu zake kutokea South Africa. Na ukiangalia kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye hizi nchi ukijumlisha pamoja na South Africa, kwenye hizi nchi maambukizi ya virusi vya ukimwi ni yako juu, hujawahi kuona. Na hii yote kumbe ni nini bwana? Kumbe ni kwamba unajua huyu kirusi wa ukimwi ni kirusi ambacho kimetengenezwa maalum, sio ugonjwa kutoka kwa Mungu kama wahubiri wengi wanavyotudanganyaga kuwa hili ni pigo kutoka kwa Mungu, lakini sio kweli. Hilo ni pigo kutoka kwa mzungu, kwa sababu kumbuka mpango ni ule ule wa kutaka kufanyaje, ku reduce population duniani, watu waweze kupungua, hususani watu weusi. Tuliwahi kusikia bilionea mmoja yuko kule Marekani, yeye alichokuwa anakiongea ni bilionea mkubwa tu, sintamtaja jina hapa, alichokuwa anakiongea kuhusiana na ku reduce population, kwa sababu anaamini kuwa dunia inalemewa na hii dunia hapa ilipo ina watu bilioni 7 wanaenda bilioni 8. Kwa hiyo anataka ku reduce population kwa kuondoa hasa kuondoa watu weusi ambao wao ni watu kama bilioni 3 hivi, lakini hasa hasa jamii ya watu weusi kwa sababu hawana mchango wowote ule katika maendeleo ya dunia hii. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nini ameongea hivi. Okay, narudi hapa sasa. Kwa hiyo sasa ni kwamba yule kirusi wa ukimwi ukila vizuri, labda nikupe elimu moja hapa. Sasa tunapeana elimu hapa IBM Channel, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Nikupe kitu kimoja, ni kuwa wewe unapojisikia ugonjwa, labda tuseme unasikia kichwa kinauma, ukaenda dukani kwenda kununua dawa au vidonge vile kwa ajili ya kutibu au kutuliza maumivu ya kichwa au ugonjwa wote mwilini, tuseme hivyo, lakini ukaenda kununua dawa, sio dawa ndio inayotibu ule ugonjwa. Unatakiwa uelewe hiki kitu vizuri. Ni kwamba dawa ile unapoinunua, unapoinywa wewe, inaupa mwili wako nguvu, inazipa zile kinga za mwili wako nguvu ya kupambana na huo ugonjwa ulioingia kinyume na jinsi ambavyo kinga za mwili zilivyo. Kwa hiyo huwa wanasema hivi, ukila chakula vizuri ukazingatia lishe bora, manake wewe hautaumwa umwa. Pia mtu mwenye virusi vya ukimwi kama anakula vizuri alafu akazingatia lishe bora, vile virusi vya ukimwi haviwezi sana kumsumbua sana, kwa sababu kinga za mwili zinakuwa ziko nini, ziko vizuri. Kwa hiyo sasa kilichogundulikana huku, hii niliyokuambia BLS States, kilichogundulikana ni kwamba zile GMO, zile mbegu za GMO na nchi nyingi zinazo hizi mbegu za GMO, hata hapa kwetu pia ziko. Unaweza kukuta hata mbegu za mahindi kuna zile Zile mbegu za muda mfupi wanasema ni mbegu chotara, ndo GMO zenyewe ambazo unaweza kukuta kuna pana, kuna DK na zile DK si kuna namba 30 na ngapi na 30 na ngapi hivyo, kwa utaona we mwenyewe kwa hivyo vitu vyote. Sasa kwa Afrika Kusini hapa kwetu tuna mbegu ambazo ni za asilia, lakini na hizi pia na zenyewe zimekuja hizi GMO na watu wanazitumia, lakini hasa naongelea South Africa ambako wao hawana mbegu asilia hata moja kwenye taifa la nini la South Africa. Ndicho kitu hasa anachokiongelea. Kwa hiyo sasa ikagundulika, huyu daktari alichokuwa anakielezea au alichokuwa anakiongea, ikagundulika kuwa hizi mbegu zimeletwa mahususi kwa ajili ya kuingia kwenye miili ya watu weusi na kuweza kufanyaje, yani ule ukimwi hata mtu akiupata ni rahisi sana kumshambulia kwa sababu ya kitu kama hicho. Na kwenye kipindi fulani hapa tulikuwa tuko live nikiwa na ndugu yangu bwana Diof. Yupo by the way, watu wanaulizia Diof yuko wapi? Yupo, lakini kidogo amekuwa busy busy na majukumu, lakini soon ataonekana. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea hapa, nilikuwa naongelea kuhusiana na hizi GMO, kwamba hizi GMO ni kifo kwa watu weusi na zimekusudiwa hasa kwa watu weusi. Ndio nilipopata hii tukaongea kipindi hicho kuwa pia kama mbegu zote hizi ni zinatokea huko South Africa, hawana mbegu tena asilia, mbegu zote ni hivyo, yani ni GMO. Sasa tukawa tunaulizana, je, haya maepo ambayo waga tunayanunua tufaa kama tufaa au apple ambayo tunayakuta tu yako sokoni yako ambayo tunayanunua, tuna uhakika gani yana usalama kiasi gani? Tuna uhakika gani? Naangalia hii juisi ya Ceres ni juisi inayotengenezwa na hayo maapo. Ndio maana nasema huku kwetu, mfano kama huku kwetu sisi Tanzania, sijui na mataifa mengine ya Afrika, lakini nafikiri na wenzetu pia wanaoishi huko ughaibuni kama Ulaya, Uingereza, wapi huko Asia, bara la Asia, kwamba ni vizuri zaidi, ni afya zaidi, nenda sokoni ukanunue matunda yako wewe mwenyewe. Ni maembe, ni ndizi, we changanya, njoo, alafu blend juisi yako nyumbani, kunywa juisi yako, achana na hizi zilizosindikwa, kwa sababu hizi ndizo zitakazofanya nini? Ndizo zitakazosababisha wewe uweze kupata matatizo. Ndio maana niko hapa naongelea hili kuhusiana na hili hasa hasa. Kwa hiyo watu wanapenda mabiskuti, mtu anapenda mikate ya supermarket, mkate huo umekaa mwezi mzima hapo supermarket, lakini mtu huyu huyu nenda ukamwambie, nenda chukua mihogo, chemsha mihogo, chemsha viazi, chemsha magimbi, chemsha ndizi. Lakini huyu mtu anaona ustaarabu ni kwenda kwenye nini? Kwenye supermarket. Lakini kumbuka vile ni vyakula vimepakwa rangi, lakini vile vyakula sio vizuri kwa afya yako. Vingi sana ni GMO na vingi sana vimetengenezwa wapi? Vimetengenezwa kiwandani, ambapo sasa ndio tunaongelea kuwa hivi vyakula si afya sana kwa nini yako. Nirudi hapa niliposema hivi imekusudiwa kwa ajili ya watu weusi. Nikukumbushe kitu kimoja niliwahi kukiongea, lakini tunakuwa na wageni mara kwa mara kwenye IBM Channel. Lakini naomba nikukumbushe mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Niliwahi kukuambia hapa kuhusiana na baada ya vita vya kwanza vya dunia vilivyoisha mwaka 1945, Marekani wakati wa utawala wa rais alikuwa anaitwa Richard Nixon. Richard Nixon. Lakini wakati huo kwa sababu walifuatana hao, kulikuwa na Gerald Ford, alafu kukaja Richard Nixon. Lakini Richard Nixon alikuwa ni rais wa 37 wa Marekani, ambapo rais huyu alikuja akamwambia katibu kiongozi au yes, katibu kiongozi wa Ikulu wakati ule alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Wengine wanamuita Henry Kissinger, lakini wengine Henry Kissinger. Naomba nitumie Henry Kissinger. Alikuwa anaitwa Henry Kissinger na alimwambia aje kwa sababu walikuwa wanaona sasa jinsi ambavyo population duniani inaongezeka, yani watu wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo sasa huyu rais huyu Richard Nixon akamtaka huyu Henry Kissinger aje afanye study, na hiyo study atakapofanya ili aje ajue sasa tutafanya kitu gani au kitu gani kitafanyika pale. Ndipo hapo hata nenda wewe mwenyewe kwenye internet search, andika NSSM 200, NSSM 200, 200, andika tu hivyo NSSM 200, utakuta hiyo ndio nini, ndio ripoti hiyo aliyokuja nayo, ambayo baadaye mwaka 1975 wakaja kuifanya ikaja kuwa ni sera kabisa ya Marekani kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu. NSSM, National Security Study Memorandum.
Ndio kirefu cha NSSM, National Security Study Memorandum, ndio kirefu chake. Nenda hapo kwenye Google ukiandika hivyo utaipata hiyo ripoti yote, wewe isome alafu utaona. Kwa hiyo sasa kwenye hiyo Henry Kissinger akaja na mpango mkakati kuwa tunatakiwa kureduce population. Kwanza kabisa tutumie chakula kama sumu, yani chakula, food as a weapon. Kutumia chakula kama sumu. Je, watakitumiaje chakula kama sumu? Ndio kwenda kuingia maabara sasa, kwenda kuzalisha mbegu na hizo mbegu kuja wazilete huko sasa kama misaada. Ndio maana unakutaga mbegu nyingi sana za chotara, wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Unakuta mbegu zile asilia zinauzwa, lakini mbegu za chotara unaambiwa kuna mashirika yanajitolea. Unajiuliza huu ukarimu ni ukarimu wa kiasi gani kwetu kujitolea mbegu, yani mtu akuletee chakula kutoka kule, yani na chakula kiko Afrika, walichukua mbegu zetu wakapeleka kule kwao, wakaenda kuhifadhi kwao mbegu zile asilia ziko kwao kule, wamehifadhi kule kwao, lakini kule wameenda wametengeneza haya ma GMO, wanakuja kuyaleta kwetu kama misaada. Nafikiri umewahi hata wewe mwenyewe kupata msaada wa mbegu hizi za chotara. Na yote hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mpango mkakati uliokuwepo wakati huo, wakati wa Henry Kissinger, wakati wa utawala wa rais wa 37 wa Marekani alikuwa anaitwa Richard Nixon, lakini akaja Gerald Ford. Kwa hiyo huyu katibu mkuu kiongozi wa Ikulu ambaye alikuwa sasa ndio huyu Henry Kissinger, ambaye pia alikuwa ni mshauri wa masuala wa rais kwa masuala ya ulinzi wa Marekani, na hivyo kwa hiyo ndo alikuja na hiyo ambayo sasa wakaja kuipitisha mwaka 1974, 74, 75, ilikuwa tarehe 10 Disemba mwezi wa 12, wakaja kuipitisha sasa, ikawa ni mswada ulioingizwa kwenye nini, kwenye serikali ya Marekani au kwenye bunge lile la Marekani, seneti ya Marekani, ukaja ukaingizwa. Ndipo hapo sasa wakaja na hiyo food as a weapon, lakini wakaja pia na uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango kuwa pia na wenyewe sasa, na uzazi wa mpango matokeo yake ulianza kufanyika mwaka 1999. Msumbiji ndo walianza kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Naambiwa uzazi wa mpango lakini ule uzazi wa mpango na wenyewe ulikuja kwa nia ya kufanyaje, ya kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini hasa pointi yangu kubwa ipo kwenye chakula kama sumu. Ndio maana hata ulaji wako wewe angalia tu mwenyewe. Ulaji wako, unakunywa soda sana, unakunywa sana juisi hizi za viwandani, unakunywa sana energy drink. Nilikuwa nashangaa bwana mmoja anakunywa energy drink hata 4 kwa siku. Imagine pale tu penyewe wamekuandikia usinywe zaidi ya 2 kwa siku. Yaani zaidi ya energy drink 2 kwa siku, usinywe zaidi ya hizo. Lakini mtu anakunywa 4 kwa siku. Unajiuliza maisha ya huyu mtu yatakuwa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna mipango hiyo iko siku nyingi sana ya kufanyaje, ya kuondoa au kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu wanadai wale matajiri wa Freemason. Hata kuna kitu kimoja, unajua ulimwengu uko chini ya nini, ya utawala wa Freemason. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho hawa watu wa Freemason na makao yao makuu yako Georgia nchini Marekani. Na ukienda hata hapo kwenye Google unaweza ukaenda ukaangalia, andika Georgia Monument, Georgia Monument. Ukiandika hivyo utakuta kuna pale kwenye makao yao makuu kuna mawe makubwa mawili ambayo haya mawe ni makubwa sana, wameandika amri 10 za Freemason na Illuminati. Na hizi amri 10 za Illuminati ni kupunguza idadi ya nini? Idadi ya watu, kwa sababu wanaamini ulimwengu umejaa na huu ulimwengu inabidi masikini wote wafe ili ulimwengu uje uwe na watu milioni 500 tu kutokea bilioni 7 point kadhaa. Ndio maana sasa wakaanza, unaona, yakatengenezwa magonjwa kama Ebola, yakatengenezwa ugonjwa kama ukimwi na huu ulioko sasa hivi ambao ndo maarufu sasa hivi duniani, tumeletewa mpaka mwarobaini wake, unaambiwa huu ndo mwarobaini wa kutibu. Lakini tatizo hasa sio ule ugonjwa ule ulioko sasa hivi, tatizo uko kwenye huu mwarobaini huu kwamba uko namna gani. Ndio wakuta watu wengi wamepiga kelele sana duniani kwamba haijafanyika study ya kutosha kuhusiana na mwarobaini huu waliougundua na makampuni mbalimbali na hivyo. Kwa hiyo iko hivyo, lakini yote hii iko kwenye plan na programming ya hawa wenzetu weupe kwa ajili ya kutupunguza sisi watu weusi. Ndio maana unaona watatumia uzazi wa mpango, watatumia chakula hivi, watatumia hizi chanjo mbalimbali zinazoletwa huku, watatumia Yani vitu vingi, yani ndio maana unaambiwa kila kinachotoka kule sio kila kitu cha kukipokea. Lazima kwanza ujiulize, je, kikiletwa huku kimeletwa kina manufaa gani kwangu? Je, kimeletwa kwangu ili iwe namna gani? Ndio maana tunapeana hapa elimu na maarifa hapa kwenye IBM channel. Hii yote ni kwa sababu ya ili tuweze kujua, tuweze kuelewa kuwa sisi watu weusi tuna thamani kubwa sana. Ndio maana kila uchwao wanatafuta namna ya kutumaliza, namna ya kutuondoa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mtu mweusi siku akifunguka hapa kwenye akili yake, huu ulimwengu utapinduliwa. Kwa sababu nguvu yote iko wapi? Iko Afrika. Kwa sababu nguvu yote hii tunayo yote iko Afrika. Kwa hiyo ndio maana wanajaribu kutumia vitu vingi sana na mambo mengi kadha wa kadha ambayo kimsingi ndio haya ya kuja kufanyaje, ndio haya ya kuja kutusababishia matatizo na vitu vilivyoko au hivi vitu ambavyo tunaviongelea hapa. Kwa hiyo ninakushukuru sana mwana IBM channel. Jali afya yako. Angalia, soda sio nzuri sana kwa afya yako. Yani, okay, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini naomba nikwambie hivi. Niliwahi kukutana na mtaalamu mmoja alikuwa ananiambia, anasema kati ya mtu anayekunywa soda na mtu anayekunywa bia, ana afadhali sana anayekunywa bia, kwa sababu bia ni ngano ile, yani ni ngano kabisa imechukuliwa kutoka shambani ikaenda kusindikwa kule kiwandani, alafu ikawekewa nini, ikawekewa kilevi, ndio ikaletwa mtaani, hasa mtu anywe ile pombe, kwa sababu ile bia ni pombe. Kwa hiyo sasa ni bora zaidi anayekunywa bia kuliko anayekunywa soda, kwa sababu soda ni chemicals zile zimechanganywa. Kwa hiyo sio soda tu, majuisi haya viwandani na nini na vyakula vya kusindikwa, mabiskuti. Mtu anapenda kula sana mabiskuti. Tunasema hivi, nimalizie hapa kwamba hivi mwili wako ukiwa unakunywa sana vitu vya sukari sukari sana kama soda hivyo na juisi juisi za viwandani, mwili wako unakuwa na damu yako inakuwa tunaita sweet blood. Yaani inakuwa na damu tamu ambayo hiyo damu inaenda kurutubisha virusi vyovyote vikiingia vya ugonjwa wowote vikiingia kwenye mwili wako vinarutubishwa, kwa sababu damu yako ina nini? Ina ile sweetness, yani ina ule utamu. Kwa hiyo inakuwa ni favorable kwa nini? Kwa hawa virus wanaoingia kwenye nini? Kwenye mwili wako. Lakini ukipenda kula vitu vile vya asili na vitu vichungu vichungu kama limao, machungwa, kula tangawizi kwa wingi, ule vitunguu swaumu kwa wingi, ni vitu vichungu vichungu, sio vitamu vile vitu. Hii damu yako kuna kitu inatengenezwa inaitwa alkaline acid. Inatengeneza hicho kitu kinaitwa alkaline acid. Na mdudu yeyote ukimchukua ukampeleka kwenye alkaline acid, huyu mdudu atakufa, hawezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu damu yako imekuwa sio tamu tena, damu yako ina uchachu uchachu, yani ina uchungu uchungu. Kwa hiyo huyu mdudu hawezi kukaa. Ndio maana unashauriwa sana, piga sana malimao, kula sana tangawizi, vitunguu swaumu kwa sana, lakini kula vyakula vya asili vyenye kuleta nguvu mwilini, uji wa ulezi, kula mihogo sana, kula ugali wa dona usisage, na mahindi yenyewe make sure sio haya mahindi ambayo ndio nini haya ambayo ni ya mbegu chotara. No, make sure panda, hata kama una shamba panda mahindi yako ile mbegu ya asili na itunze vizuri, kwa sababu wenzetu kule wanatunza vizuri, lakini huku kwetu tunaletewa ma GMO, matatizo yake tunaingia kwenye shida za namna hii. Kwa hiyo jali afya yako, kula vizuri, kula chakula cha asili, asili ambayo ni asili ya Mwafrika. Ndio maana miili ya Waafrika ina nguvu. Miili ya Waafrika ina power. Yani sio tu nguvu hii ya kutembea, hasa ile nguvu nyingine ile ya nini, tendo la ndoa. Unaona wazungu wengi wanapenda wanaume wa Kiafrika. Sio wanawapenda kwa sababu tu ya mapenzi. No, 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 ni kwa sababu ya nguvu. Lakini nguvu inatokana na nini? Inatokana na vyakula na aina ya vyakula tunavyokula. Kula mboga za majani, kula vyakula vyenye ukijani ukijani na vyenye njano njano. Usipende sana kwenda huko ma supermarket na nini. Sisemi usiende supermarket, nenda. Lakini unasema hivi, ukinywa soda moja, ile chupa moja ya soda, basi make sure unakunywa glasi 6 za maji ili kuondoa ile nini, kuondoa ile sumu mwilini, kwa sababu ile kunywa, lakini sio kila mara kwa mara, usifanye hivyo. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante kwa kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia hapa katika chaneli yetu hii ya IBM. Na Kwa mgeni ambaye hujaweza kusubscribe, basi subscribe na bonyeza alama ya kikengele ili kila video utakayokuwa tunaipandisha basi utakuwa wa kwanza kuipata na notification itakuja kwenye device yako, kama ni simu, kama vyovyote vile. Kwa hiyo ninakushukuru sana, asante sana.